Wa mazee hapa hivi kuna kesi ya wizi na mwizi ni huyu madam ako hapa hivi chini, msichana mdogo sana wa miaka 43 anaitwa Meridina Anupi John. Meridina ni mfanyikazi, ni house help kwa nyumba moja pande za Kileleshwa. Amini usiamini, date 3 hii mwezi ikianza, Meridina kama boss wake ameenda kazi, Meridina alienda akaiba safe. Kuiba safe mazee si akaingia ingia. Sasa wakati yenye mdosi anarudi kutoka shughuli zake za nje, anakuja anapata kumbe safe haiko safe. Okay, achana kwa kapata. Sasa wakati yenye mdosi anakuja anapata safe yake haiko, si ni moja kwa moja kukimbia mpaka kwenye kituo cha polisi. Kukimbia kwa kituo cha polisi, ma DCI sasa ni waingie mboka kuanza kutrack safe, wajue rada iko wapi mazee. Sasa kuanza kutrack mahali penye Meridina ako. Wakati Meridina anaenda anafika maeria, anapata hiyo safe iko na 348,000. Sasa hiyo ni pesa yenye imegawanyishwa kwa currencies tofauti, kuna euros, kuna USDs. Alafu saa mazee, kando ya maganji kuna pisto, kuna gun, uanga ni mbaya. Wakati saa ma DCI wameingia mboka ya kutrack mahali Meridina ako, wanampata ako tu hapo tu karibu na Kileleshwa, ako hapo hivyo Ungwaro kwa hideout. So si ni Meridina aende atiwe mbaroni, akitiwa mbaroni, amini usiamini, gun as at when Meridina anashikwa, gun haiko inapatikana na pia maganji hiyo 348,000 haipatikani yote. So unajua nini, ma DCI wameomba koti iwape siku zingine 7 so that wanaweza endelea kufanya upelelezi wajue itakuwa ni namna gani. Na mimi kitu imenishtua kabisa kwa history yote ni huyu Meridina jo, unasikia ni mtu amepatiwa kazi miaka 2 na huyo mdosi. So unaweza imagine mazee, huyu mdosi amemtrust aje that yani anaweza access mpaka mahali penye safe iko, lakini kumbe mazee umdhaniaye ndiye, kumbe siye. Uanga ni very bad. Acha tuone hiyo kesi itatana utaje.